Ambayo Baba imempendeza tuweze kujifunza pamoja, lakini tuweze kuhudumiwa. Leo tunaenda kujifunza somo ambalo sio la kawaida katika Ukristo, jinsi ya kupata pesa. Jinsi ya kupata nini? Wangapi wanataka kupata pesa? Wangapi hawataki kupata pesa? Usiwasemee wengine bwana, wote. Kuna wengine hawataki au hujui jinsi ya kupata pesa. Somo la leo ni somo linaitwa Imani ya kufanya mambo makubwa. Imani ya kufanya mambo makubwa. Nisikize kwa makini. Katika ufalme wa mbinguni kuna bidhaa. Bidhaa ni ahadi za Mungu katika kitabu hiki. Ufalme wa mbinguni ni duka. Ukitaka kununua afya unanunua. Ukitaka kununua utajiri unanunua. Ukitaka kununua mafanikio unanunua. Ukitaka kununua chochote Mungu alichokiahidi hapa kinanunulika. Ila ufalme wa mbinguni unahitaji pesa. Sasa pesa uliyoizoea sio shilingi za Tanzania. Unahitaji pesa za mbinguni. Mchungaji, pesa za mbinguni zikoje? Na leo nataka nikufundishe sasa pesa za mbinguni. Mbinguni kuna pesa ambazo ukilipia unaweza kupata chochote unachokitaka. Umeishiwa, utaki, unataka mtoto, unaenda kununua. Una afya ambayo inakusumbua. Kila siku nasema hapa, sitakuja kuugua, sijawahi kuugua. Mchungaji, mnakufuru. Tunakwambia sasa, nina uhakika namjua ninayemwamini. Natamani leo useme sitakuja kuugua. Ugonjwa sio sehemu yangu. Sema ugonjwa sio sehemu yangu. Ngoja nikwambie, pesa ya mbinguni inaitwa imani. Pesa ya mbinguni inaitwa imani. Imani ni nini? Uhakika wa mambo ambayo hayajaonekana bado. Uhakika wa kitu ambacho hakipo bado. Kumwamini Mungu kwamba sitaugua bila kuwa na mashaka wala maswali. Watu wanasema haiwezekani. Hata kesho ukiona na mafua, si alisema huyu? I don't care. Mimi nachojua kitu kimoja, sita. Hayo matatizo yako binafsi unavyoniangalia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndiyo pesa pekee kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tofauti ya Mkristo ambaye ni mgonjwa kila siku na Mkristo ambaye ni mzima ni nini? Imani. Bwana Yesu akasema utapokea sawasawa na imani yako. Hakuna kupokea zaidi ya imani. Labda nisikize kwa makini. Robo sekori and rabosha. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano waweze kutawala nini? Ndege wa angani. Chote katika ulimwengu huu Mungu alimuumba mwanadamu ambaye akampa kazi ya kuwa nini? Mtawala. Kwa nini Wakristo wengi hawatawali? Mara leo anaumwa mguu, mara mgongo, mara kesho ameshindwa kuja kanisani. Yupo tu na anajiita ameokoka. Aliokoka akijua atapata starehe. Walimwambia kwa Yesu kuna raha. Walimwambia kwa Yesu kuna matumaini, lakini ni matatizo juu ya matatizo. Amekosa pesa. Pesa gani? Sio pesa za noti za shilingi 10. Amekosa pesa ya wapi? Mbinguni. Amekosa imani. Sasa nani nikufundishe leo ili ujenge tena imani ambayo Mungu aliweka ndani yako, kwa sababu pasipo imani, Waebrania 11:6, haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani, sio tu utajaribu, yaani kama una imani haiwezekani kupata chochote katika imani hii. Sasa nisikize kwa makini. Nimekwambia Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake, akampa nguvu za kuumba. Nilikwambia kitu nafundisha kuhusu Roho Mtakatifu, hakuna mtu alitengeneza simenti. Mbinguni hakutengenezwa simenti. Mungu aliumba udongo, akaumba na mchanga. Dhahabu hii tunazovaa kwenye mikono hazijatoka mbinguni. Dhahabu imetengenezwa na mwanadamu kwa sababu Mungu alimpa uwezo wa kutengeneza. Hii meza tunahubiria leo haikutoka mbinguni, ilitengenezwa na udongo, ikatengenezwa kwenye kiwanda. Mungu amempa uwezo mwanadamu wa kuumba. Anaweza kufanya mambo makubwa mwanadamu. Anaweza kufanya mambo kwa nini? Kwa sababu ya imani.
Kwa sababu ya imani. Imani ndio mtaji pekee wa kutofautisha wewe na watu wa kawaida. Bahati mbaya au nzuri, imani haijali umeokoka au hujaokoka. Nisikize kwa makini. Imani haijali umeokoka au hujaokoka. Biblia hii, Bwana Yesu amefanya miujiza mingapi jumla? 37. Kitabu cha zote, Injili zote nne. Miujiza mingapi? Yaani tunaisoma, kufufua watu, kuponya magonjwa, miujiza ukihesabu yote ni ngapi? 37. Katika miujiza ile hakukuwa na watu waliokoka. Haikufanyika kwa walokole kwa sababu Yesu alikuwa hajafa msalabani. Ilifanyika kwa watu wa kawaida kabisa, ila walikuwa na nini? Anasema utapokea sawasawa na hakuna kingine. Kwa mtaji wa maisha sio wokovu wako, sio kingine, ni nini? Ambayo kuna mtu hajaokoka kabisa lakini ana imani kubwa, anaweza kufanikiwa mambo makubwa. Hakuna mfanyabiashara duniani anaweza kufanya biashara bila kuwa na imani. Hayupo. Haiwezekani ukaanza biashara ukafanikiwa bila kuwa na, kwa sababu biashara yote inatisha. Biashara yote mwanzo wake ni mgumu. Biashara yote kuna siku unafungua duka mpaka jioni hakuna sifuri. Kuna siku unapika chakula unashangaa hakuna mteja hata mmoja. Unahitaji imani. Sasa si imani, imani bila imani nasema leo sio hiyo ya kwako. Imani kwa Mungu. Sasa nataka nikufundishe kitu hicho ujue tofauti. Kuna imani, mfano mimi nikitoka hapa kwenye gari, naenda kwenye gari yangu, najua gari itawaka, siombi wala nini. Hiyo ni imani yangu. Unanielewa? Tunakuja asubuhi naongea na speaker hapa. Halo, halo, halo. Najua kule itajibu. Hii ni imani yangu. Lakini imani ninayosema mimi ni imani kwa nani? Kwa Mungu. Sikiza kwa makini. Imani kwa Mungu maana yake nini? Kile ambacho Mungu amesema kwenye Biblia hii. Mfano, kwa kupigwa kwa Yesu sisi ninaweza kusimama hapa na kutembea na miguu hatua ndefu ndefu. Mimi sitaugua. Siugui. Imesema hakuna mchawi anaweza kukuroga wewe. Nasema kaite wachawi wote Tanzania, hakuna anaweza kunigusa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema. Kwa imani yangu sio ya kwangu mimi, no. Ninaamini Mungu alichosema ata. Sijawahi kupungukiwa pesa hata siku moja. Mchungaji unakufuru. Kwa sababu Mungu alisema sitakupungukia wala sitakuacha kabisa. Shetani hawezi kunisumbua usiku nikakosa usingizi. Kwa nini? Kwa sababu dunia sio mahali pake. Shetani akupewa hii dunia, no. Amekuja kunyang'anya watu mahali pao. Yaani shetani alikuja kupanga. Alafu amekuja kwenye nyumba ya kupanga kama kumpangua mwenye nyumba. Leo wanadamu wanapata shida. Alafu kwa nini? Kwa sababu shetani amekuja mtu mgeni. Unatakiwa kumfukuza tu. Ndio maana Yesu akasema kuhusu mapepo, kuhusu majini, sijui nimetupiwa na nini. Kemea. Mimi nikisikia kichwa leo kinauma, siongei kichwa, nasema toka kwa jina la Yesu. Sihitaji muda. Sijui nakuta sina pesa mfukoni, nasema mfuko, pokea pesa katika jina. Sina haja ya kusema oh, pesa. Never. Kwa sababu nina imani kwamba Mungu aliyesema jambo amenipa tu. Ngoja nikwambie kitu, Rabo siku Roho Mtakatifu nisaidie niweze kueleza somo vizuri. Mtoto wangu amemaliza form 4. Nakupa tu picha. Juzi kanipigia simu. Baba, baba, nahitaji pesa. Pesa ya nini? Vitabu. Vitabu gani? Hiki na hiki na hiki. Shilingi ngapi? Kiasi hiki. Nikamwambia hakuna tatizo. Ila hivi viwili tutanunua ukija likizo. Hiki hapa tunanunua sasa hivi. Kingine hapana. Tukaelewana. Nikatuma pesa, akanunua kitabu, imeisha. Leo wewe Rabo Sikoria. Mpendwa katika Bwana, Biblia katika kitabu cha Yohana 1:12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika. Wewe ni mtoto wa nani? Mkristo anapofunga kwa ajili ya kupata chakula, mpendwa, hiyo ni laana. Mtoto wangu hakutakiwa kufunga kwa niomba hela baba. Simu ndio ilikuwa imani yake. Imani ndio inakufanya upate kwa Mungu. Wewe sio mtu ombaomba. Wewe ni mtoto wa Mungu. Jenga imani ya kumwamini Mungu kwamba kesho utakula, hamna tatizo.
Yes.
Mtoto wa Mungu leo anahangaika, anafunga Siku 21 eti apate kazi serikalini. No! Anatakiwa kupiga simu kwa baba yake, ajenge mahusiano na baba kwa imani ili apate mahitaji yake katika jina la Yesu. Sina haja ya kumwambia mtoto wangu aweze kuandika barua. Eti naomba hela shuleni. Hebu andika barua nielewe vizuri. Ukishaandika barua nitaipitia, nitaita kamati. No, no, no. Yule ni mtoto wangu, wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe si wa kawaida, usiogope. Usiwe na hofu yoyote, kuwa na imani na Mungu kwamba sitaishi sita, kwamba magonjwa mimi sio sehemu yangu, hata nipata, kwamba hakuna kinachoweza kunitisha katika ulimwengu kwa sababu mimi namwamini Mungu. Mtoto wangu hahitaji akija nyumbani likizo, hahitaji kunipigia simu, baba nahitaji nauli, eti anaanza kufunga kwa ajili ya kupata nauli. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ujinga, wapendwa katika Bwana. Tuna vitu vimetokea visio vizuri katika Ukristo wetu. Tunaomba kwa ajili ya ufalme, lakini hatuwezi kuomba kwa ajili ya mahitaji ya kila siku, kwa sababu Mungu wetu anatakiwa kutupatia. Yeye ni Baba. Kwa sababu ni Baba, usiogope. Jua Mungu maadamu umemwamini Yesu atakupa kila mahitaji yako ukimwomba. Usipomwomba hutapata. Haiwezekani mimi nikaota ndoto kuhusu. Sasa nisikize kwa makini. Mtoto wangu huyo huyo alikuja likizo, amemaliza form 4. Kwa namna ambayo sielewi, akachukua kigari changu nimekinunua kiguta. Akaenda kukipiga huko, si wala dereva. Nikasikia taarifa hiyo, nikatamani nitamke maneno mabaya juu yake, nikatamani nichape fimbo kubwa. Moyo wangu ukagoma. Ni mtoto wangu. Nikaambia Mungu akubariki mwanangu, umepona. Ikanipa shida, imeharibika gari zaidi ya hela nyingi, mpaka sasa hivi haijatulia, na nimenunua tu wiki tatu, milioni 8 imetumbukia. Alafu anakwenda kuigonga tu kwa namna ambayo ilikuwa ni kijinga tu, wala sio kwamba alikuwa ameruhusiwa, akaiba hiyo gari. Lakini moyoni mwangu sikuumiza kichwa, nilimwaza kama mtoto. Mungu anakupenda mpaka akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Usijali kwamba mimi dhambi zangu hizo ni, usiogope, Mungu ataziondoa hizo dhambi, ndio kazi yake. Usianze kujihukumu mwenyewe, unajua mimi napata shida kwa sababu unajua nimefanya. Never, never. Mungu anasema dhambi zako kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, nitaziweka mbali dhambi zako pamoja na wewe. Bado upendo wa Mungu juu yako ni mkubwa. Usijihukumu mwenyewe kwamba unajua mimi napata shida kwa sababu unajua labda nilifanya. No, yaliyopita yale. Mungu anakuangalia kama mtoto. Mtoto wangu ilibidi moyo wangu ni ukaze. Sijakaa sawa, nikampeleka dukani, nako zikapotea hela za kutosha. Lakini yote ilikuwa ni namna Mungu kunijaribu ili kuona, je, nitamlani mtoto, ili ninapokufundisha leo unielewe maana ya baba. Nilimwambia mama akasema tumchukue tumchape fimbo, nikamwambia no, mwache. Nikamwambia just say I'm sorry baba. Akaniambia baba, nimekosea, samahani. Nikamwambia okay, it's done. Tukaanza utaratibu wa kwenda shule tena. Nikatafuta tena hela, tulifika kama milioni 2 za kwenda shule, sijui form 5, pre form 5. Nikamwambia no problem. Nikamlipia. Kafika shuleni, nikampigia simu, mwanangu unaendeleaje? Sijali alichonifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Haitanitisha kusema eti nawaza sijui mtoto wangu amenifanyia baya hili, na mwingine hajawahi kunifanyia chochote. Kuna wengine wazuri tu ndani na hawajawahi kufanya hata mabaya, lakini bado nawapenda. Mungu anakupenda. Mungu hajawahi kuwaza mabaya juu yako kwa sababu anakupenda. Yeye ni baba, na kwa sababu ni baba hawezi kukuacha. Haijalishi umejinyea. Mzazi akimwona mtoto amejinyea, sio kama anamtupa, atupi na nguo, anatupa kitambaa, anatupa nguo, anatupa taulo, anambeba mtoto, anaenda kumpukuta, anamnawisha. Huyo ndio baba, huyo ndio Mungu wetu jamani. Usiwe na wasiwasi ukishakuwa ndani ya Yesu na ukatembea na Yesu. Yesu ni mwaminifu, atakurehemu, atakusaidia. Yeye ni baba, anabaki kuwa baba ambaye anajali. Kuna mababa ambao hawajali, lakini naomba nikwambie mfano wa baba ambaye anajali. Leo ukiniuliza kuhusu mtoto wako alikosea, ndio maana nimeweza kuyaongea, wala sijali. Hela zitatafutwa, gari nitanunua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni pesa zitarudishwa mtaji, no problem, kwa sababu ninamjali na kumpenda nani? Mtoto wangu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akaamua kutoka mbinguni akamtoa Yesu kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya nani? Naona unaanza kumwamini Mungu kama baba kuanzia leo kwa jina la Yesu. Sema yeye ni baba yangu, nitamtumainia yeye, atanipa mahitaji yangu, atanitunza katika jina la Yesu. Sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Yeye ni ngao yangu, yeye ni ngome yangu. Shetani huna nafasi juu yangu, huna nafasi juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Sema ninaamini Mungu wangu ataniponya magonjwa yoyote, hatari zozote, sawasawa na utajiri wake katika utukufu wake, kwa jina la Yesu. Mpendwa katika Bwana, Mungu anachotaka kwako, ngoja nikwambie, mtoto wangu angekuwa shuleni amekaa na mwamini baba ataniletea zawadi, ataniletea nguo, naweza kumpatia? Hapana. Amekuja mtoto wangu wa kike juzi ametoka shule, baba nahitaji nguo. Nguo gani? Nipeleke Shoppers. Jibu la baba wa kawaida anasema, nikupeleke wewe hela nyingi kule nyingi, shilingi ngapi? Usichukue nguo za kawaida. Nikamwambia twende mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia sasa baba ikaa hapa, mimi naenda kuchagua nguo. Nitakutumia shilingi ngapi nitakuja kulipa. Jitahidi usijibu haraka. Nikamwambia hamna tatizo mwanangu. Kaenda huko kapanda juu sijui wapi huko. Kachukua nguo zake za ajabu ajabu kweli. Nishati linatoka mpaka huko mpaka chini. Nikasema siongei kitu, nakaa kimya. Shilingi ngapi mwanangu? Hii hapa lipa namba, hii hapa baba. Nikamwambia twende nyumbani. Tumemaliza. Ni mtoto wangu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Unachotakiwa tu kuwa karibu na baba na mwambie shida zako. Usikae nalo ukaanza kumweleza jirani yako, najua mimi na tatizo kubwa. Ache ujinga huo. Watoto wangu hawezi kwenda kwa jirani kuanza kumwambia habari za baba yangu, najua natakiwa ni why? Amua kusimama wewe na baba yako chumbani. Baba, katika jina la Yesu, sina ugali kesho, nahitaji msaada. Wewe ni baba na kuamini. Alafu ukishaongea hivyo usiweze kubabaika babaika, kwa sababu ukibabaika unajaribu. Usianze kupiga piga simu, usifanye hivyo. Muamini Mungu. Kama kukaa na njaa, wacha ukae na njaa kwa sababu muamini Mungu. Kama kukosa hela, wacha ukose pesa kwa sababu muamini Mungu. Lakini usiwe mtu wa kujichanganya changanya. Kama umeamua kuamini njia hii, muamini Mungu kwa ajili ya matendo makubwa. Mungu ni baba, ila wengi hata kupiga magoti hawataki. Wanataka kusikia mtu ambaye, jamani, pole, ndio inauma. Anakusaidia nini? Nenda chumbani kwako, Baba, katika jina la Yesu. Wewe ni baba, umeniokoa. Mimi sijajiokoa mwenyewe, sijajiita katika huduma. Mimi sijawahi kuomba kazi kwa ajili ya kuja kuhubiri hapa. Ningeenda kufanya mambo mengine mengi, lakini umeniita kwenye huduma, naomba hela ya usafiri wa gari. Mwanangu, unataka gari? Chukua. Hamna hela siku ya kwanza, siku ya pili hamna hela, siku ya tatu nashangaa Mungu anafanya muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utambue Mungu anamwangalia mtu mwenye imani. Lakini tunapoenda kwa Mungu, kama nilivyokuambia, mtoto wangu amekuja kuniomba vitu vitatu, nikampatia viwili. Sio kwa sababu gani? Baba anakuangalia pia. Sio kwamba kila kitu baba anahitaji hiki, anataka kuona wewe pia una msimamo gani, unaweza kufanya kitu gani. Mungu anataka kutengeneza, hataki tu akuachie kila kitu. Mtoto wangu, nimesema mtoto wangu nilimwachia gari, nikamwachia na duka, akafanya kitu cha ajabu. Kumbe ningeweza kumzuia na kumbana, ingenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ningemsaidia pia na yeye. Lakini na mimi kama baba, kwa sababu nilimwachilia kila kitu alichoomba kikaleta matatizo. Kwa natamani na wewe ujue, hata kama Mungu atachelewesha ni kwa muda tu, lakini atakupa. Na ujue kuna kingine hawezi kukupa kwa sababu anajua kitakuzuru. Lakini chochote unachoomba, ombeni mta, tafuteni mta. Mpendwa katika Bwana, imani sio kutumaini. Imani ni uhakika. Kitabu cha Waebrania 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Una uhakika leo utakula ingawa huna hata senti tano mfukoni. No problem. Whether njaa itakuja, hamna tatizo. Nimemwamini Mungu kwamba atanipa chakula, wala sina mashaka. Siogopi, sitishike, sibabaiki. Najua nitaishi katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio imani, sio matumaini. Nina uhakika Mungu atanipa ajira. Kwa namna gani mimi sijui. Namuomba Baba katika jina la Yesu, naomba ajira. Kazi yangu mimi sio kwanza kutafuta baba anafanyeje. Sio kwanza kutafuta mimi mtoto wangu hawezi kwamba hivi baba anapata wapi hela? Hivi baba mshahara mwezi umepata? Bwana Yesu asifiwe. No, yeye anakuja na bili tena tarehe 23.
Mshahara wa muda. Bwana Yesu asifiwe. Anajua baba atafanya nini? Mungu wetu ni baba, sio baba yule na mzee ambaye alikuacha wakati mdogo. Naongea baba ambaye ni mwema. Kwa sababu kuna mwingine akamwambia baba, Mungu ni baba wa kuelewa. Sababu kuna mababa ambao hawako majukumu, wamejitoa, ufahamu. Lakini naongea kuhusu baba ambaye anajali mtoto wake. Mpatie shida zenu zote. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali, kuomba, kushukuru. Haja zenu zijulikane kwa Baba. Siku moja nilikuwa naumwa mkono, nikasema hapa sasa inakuaje? Alafu kaendelea kuuma. Sijaomba. Baba, katika jina la Yesu, kwa sawa na agano lako, naamuru mkono pona. Sikujua hata ulipona saa ngapi. Unaomba mambo mengi Mungu anafanya, ila tunasahau upesi pia. Kuna vitu vingi ulimuomba Mungu amevifanya, lakini unakuwa umesahau kwamba kumbe alifanya na kile kimeshaisha, sio tatizo tena. Mungu ni mwaminifu. Mpendwa katika Bwana, imani ndio sarafu pekee ya mbinguni. Unataka kupata baraka za Mungu, lazima uwe na imani. Ngoja nikwambie mifano miwili ya Yesu. Yesu, kuna watu wawili aliongea maneno makubwa sana mazito. Bwana Yesu akasema, katika Israeli yote sijawahi kuona imani kama hii kwa ajili ya watu wawili. Mtu wa kwanza alikuwa mwanamke wa Sirofonia. Huyu mwanamke alikuwa na mtoto wake ambaye alikuwa mgonjwa kupita kiasi, alikuwa hawezi kufanya chochote, kulikuwa na hali ngumu, mtoto alikuwa anapiga kifafa, sio cha kawaida. Alipoenda kwa Bwana Yesu akamwambia, Bwana, naomba mtoto wangu apate kupona. Yesu alimjibuje? Akamwambiaje? Akamwambia, siwezi kutoa chakula cha nani? Nikawapa chakula cha watoto, nikawapa mbwa. Maneno mabaya kabisa. Mwanamke akaendelea kulia, Bwana naomba unisaidie mtoto wangu, Bwana naomba unisaidie, hata mbwa anakula mezani kwa Bwana wako. Yesu akageuka akamwambia mwanamke, toka nimeanza kuhubiri sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Imani ni ung'ang'anizi. Baba, mbona umesema mimi siwezi kuendelea kuwa maskini? Kwa nini niendelee kuwa maskini mwaka 2026 wakati neno lako limesema pale mwaka huu nitakutumikia na mimi nakuja ibadani? Tatizo sio kama huji ibadani. Umeamua kukaa tu upo upo, mara excuse, mara uko mjini. Anasema nitamtumikia Mungu, na anasema nitakapomtumikia Mungu utanipa utajiri. Sasa wewe umemtumikia Mungu, Baba, mbona sipati utajiri? Kwa nini naendelea kuwa maskini? Ng'ang'ania, Baba naomba kuondokana na umaskini, Baba naomba kuondokana na shida, Baba naomba biashara zangu zifanye, Baba naomba kati. Ng'ang'ania mpaka mwisho. Mwanamke aling'ang'ania. Lakini mtu wa pili ni yule kamanda wa jeshi, wanamwita centurion, ambaye alikwenda kwa Yesu, ana mjakazi wake, binti yake nyumbani ni mgonjwa. Akamkuta Yesu katika mji mwingine, akamwambia mtoto wangu ni mgonjwa. Bwana Yesu akamwomba wale Wayahudi, wakamwambia Bwana, naomba ukamsaidie huyu mtu, amekuwa mtu mwema kwa ajili ya Wayahudi, amewasaidia hiki na kile. Yesu akataka kuondoka. Yule mwanaume akasemaje? Bwana usiondoke. Kwa nini? Akasema sema, sema, sema neno, mtoto wangu atakuwa. Huna haja kwenda, wala huna haja kwenda kumshika. Yesu akamwangalia akasema, sijawahi kuona imani kubwa kama. Na hao wote walikuwa ni watu wasiokoka. Kwa taarifa yako, nataka tu uelewe, walikuwa ni watu hawajui hata mambo ya Mungu. Naomba nikwambie, hizi sayansi zetu wakati mwingine unafundishwa fundishwa katika mambo ya kuokoka, wakati mwingine vinakufanya ukose imani. Unadhani kwamba unaenda kuomba msaada. Mungu hatuombi msaada kwake, tunaomba atupe sawasawa na neno lake. Sisi sio ombaomba kwa Mungu. Baba nisaidie. Wewe ni mtoto wa Mungu. Mungu anaweza kukupa mahitaji yako maadamu uwe katika mstari. Ngoja nikwambie, rapo sekorienda. Treni pamoja na kwamba natoka Dodoma kwenda Dar es Salaam masaa 4. Ukilichukua kwenye barabara ya lami litafika masaa 4. Hata Chamwino halifiki. Ukiwa nje na mstari wa Mungu, wewe sio mwombaji. Wewe ni mtu ambaye upo upo kanisani kwa kubipu, alafu unategemea utapata yoyote katika Mungu. Wewe sio mtoto wa Mungu tena, wewe ni mtoto wa mtu mwingine. Lakini ukisimama vizuri na Mungu, Mungu anakupa vitu bila hata kumuomba. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anatufanyia bila kumuomba, kwa sababu yeye ni Baba. Mungu anakujali kuliko mtu yeyote mwingine. Hakuna mtu anayejali maisha yako kama Mungu. Wewe sio ombaomba. Uhitaji msaada kwa Mungu, unahitaji kuingia kwa Mungu, kwenda katika ahadi zake kama Baba na aweze kusaidia. Hiyo ndio imani. Ndio maana nimekwambia hakuna currency nyingine, hakuna pesa nyingine katika ulimwengu wa roho zaidi Ya kuwa na imani. Nisikilize kwa makini. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu inasema, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, na Roho wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya maji. Mstari wa tatu, Mungu akasema na iwe nuru. Unapopitia katika changamoto, huna pesa, useme sina pesa. Never. Unapofika tu una ugonjwa, sema siumwi. Kataa, usikubali kutamka kile unachokiona. Mungu akuangalia ile giza, akuangalia ile maji, akuangalia ile tatizo. No, aliangalia anataka nini. Na upita katika hali ya kiuchumi kwa ngumu, usianze kulalamika kuhusu uchumi. Sema Mungu wangu atanipatia mahitaji yangu. Badilisha lugha katika chochote unachokifanya. Lazima uwe na lugha ya kufikiria kama Mungu anavyofikiria, ndivyo utafanya mambo makubwa. Ngoja nikwambie, siku moja mzee wangu akaniambia, nilikuwa nasema kila siku naumwa kichwa wakati nikiwa mdogo. Kichwa kichwa, baba naumwa kichwa, naumwa kichwa, naumwa kichwa, naumwa kichwa. Akaniambia twende hospitali. Tukaenda hospitali, tukakutana na wagonjwa. Huyu anaumwa jino, huyu anaumwa tumbo, huyu anaumwa mguu. Akianza wa mguu, mguu wangu. Akianza wa kichwa, akianza wa jino, hii. Kila mtu analia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi nilikuwa naumwa kichwa, nikasema kumbe ndio lugha hii, mimi siumwi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamua kuchukua hatua ya imani kwamba mimi siumwi. Wenda nitasikia ngongongo, nitasikia ngungungu, siongei hilo neno, mimi ni mzima. Na kutoka wakati nimejenga msingi, whether ninacho au sina, naamini kile ambacho kinaenda kutokea. Kwa sababu nini? Imani ni uhakika wa mambo. Nakwambia katika kanisa tutaweka AC. Sijui hela itatoka wapi, lakini najiona nini? Mimi naona nini? AC. Mungu ataleta hela. Pesa zitapatikana na siku moja tutaabudu tukiwa tunapiga kiyoyozi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mashaka. Kwa sababu ya nini? Imani. Imani ndio mtaji pekee, kwamba siumbi wala sibabaiki. Abraham, sikiliza, utapata mtoto. Ana miaka 75, 76, 77, 78, 80, 90, hamna mtoto. Lakini Biblia inasema kwamba Abraham hakuyumba, rabo sekuria daraba, bali alisimama kwa wala kutikisika, akijua yule aliyeahidi ni mwaminifu, atatenda zaidi ya kile ambacho alikiahidi. Unapokuwa na imani sio kwako wewe, bali katika ahadi za neno la Mungu, alichokisema ndivyo ambapo Mungu atatenda. Ndio maana wazazi wengi wameharibu watoto wao. Mtoto amefanya kosa dogo, mjinga kabisa, wewe mpumbavu, huna akili. Mdomo wako unaumba, mdomo wako unamtengeneza jambazi. Zamani tulikuwa na tatizo kwenye kanisa, watoto wengi wa wachungaji wamekuwa vibaka na wengine wamekuwa wamalaya wa kutupwa, wametoka kwenye nyumba ya mchungaji. Watu wanajiuliza kwa nini? Kwa sababu mtoto wako utakapomtamkia maneno magumu unamuumba. Katoto kadogo kamejimia, lijinga wewe kama baba yako. Baba yake ni mjinga, ndio maana alizaa na wewe. Umetoa maneno hayo. Yaani usifike hatua ya kusema hayo maneno. Jitahidi ndani ya moyo wako, badala ya kusema mtoto huyu mtundu sana, atakuwa mtundu. Alafu akiwa mtundu huko mbele karibu haribu mambo huko, unataka kuja upige kelele huko mbele. Umemuumba mwenyewe. Jitahidi maneno unayosema yawe ya kuumba. Kama unaona kuna unataka kusema kwa hasira, utamke jambo la uharibifu, amua kubadilisha, sema mtoto wangu ana akili njema katika jina la Yesu. Mtoto sio kwamba usimchape. Hata kama utamchapa, usimchape huku unatamka maneno, maneno yanaumba. Bwana akasema na iwe nuru, na nuru ndio ikatokea. Angesema iwe giza, ingekuwaje leo? Kwa sababu maneno yanaumba, yanaweza kubadilisha hatima za watu. Ukifanya mchezo, unachomtamkia mume wako, Unachomtamkia mke wako, unachomtamkia mtu katika nyumba yako kinaumbika, kinamtengeneza vile awe. Alafu akiwa utapata faida gani? Ni bora ukazuia neno, bora usiseme kitu alafu ukamwombea. Usiwe na haraka ya maneno, kwa sababu Biblia inasema maneno yoyote atakayosema wanadamu hata kwa kukosea yatatolewa hesabu mbele za Bwana Yesu siku moja. Naomba unielewe, maneno yana nguvu isiyokuwa ya kawaida. Jitahidi sana uwe unaongea kwa mahesabu. Usiongee kwa sababu umetakiwa kuongea, na usije ukaongea maneno ukiwa na hasira kali. Usije ukaongea maneno ukiwa umefurahi kupita kiasi, kwa sababu siku zote utakosea. Na ukisha kitoa mdomoni huwa akirudi. Ukitukana akirudi tena. Mdomo wako sio choo, mdomo wako ni wa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Amua kurivesi ulichokuwa nakisema mwanzo. Amua kuweza kufanya mambo ya kuumbika yasiyoonekana. Imani ni uhakika wa mambo yasiyowezekana. Imani ni uhakika wa kitu ambacho hujakiona bado katika ulimwengu wa mwili. Mpendwa katika Bwana, cha kwanza ni lazima uwe na hekima. Nilikutana na mtu mmoja ameokoka. Unajua serikali mbaya, serikali imefanya hivi, serikali, serikali. Nikamwambia brother, hayo unayoongea unayajua. Yawezekana ni kweli umeyasikia, lakini acha kichuki chako. Wewe nenda kaombea serikali, sema Mungu ataibadilisha serikali yetu. Mungu ataweka mambo mazuri. Lakini ukianza kusema sema mabaya ambayo hujathibitisha, achana nayo. Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu na unaumba. Lakini pia nisikize kwa makini. Ngoja nikwambie kitu. Ukiwa na mtoto nyumbani, katoto kadogo kamelala chumbani, mama nakufa, mama nakufa, mtoka mbio, unamkuta chumbani kanacheka, hehehe, nilikuwa nakuchekea. Siku ya kwanza, siku ya pili, akitokea nyoka siku moja, akiitwa utaenda. Ndivyo ilivyo. Ukiwa mtu wa kuongea ongea sana vitu vingi, siku moja utakuwa una shida, Mungu anakuona huyu jamaa anafanya chizi tu, anajiongelesha ongelesha tu. Kuwa na maneno machache alafu yaongee kwa kumaanisha. Ndio maana ukiambiwa kitu, oh, ase kuna msiba huko, baada ya kusema ui, imekwisha mimi, tulia, sema Mungu wezaye kufariji, ifariji familia yako. Jitahidi, sijasema usilie, lakini badala ya kwenda kwa namna ambavyo dunia inataka kwenda, usiende huko. Badilisha ile ndani ya moyo wako, fanya kile neno la Mungu linasema kuhusu kile tukio. Umefukuzwa kazi, huna cha kufanya, biashara ulikuwa nayo imefilisika. Badala ya kuanza kuelezea stori za kufilisika, acha. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu anakuja kuomba, mchungaji, naomba uniombee. Namuita. Haya, tunaanza. Baba, katika jina la Yesu tunavunja tatizo la kiuchumi, tunaharibu kazi ambayo imemletea magonjwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unaamini? Ndio. Sasa mchungaji, nilikuwa sijakupa story nyingine bwana. Kule nilikuwa nimefunga duka kule basi. Dada wanamwambia nenda bwana, yaani nimechoka. Yesu asifiwe. Yaani tukishaomba, kuna mwingine anapenda kutoa story ya ugonjwa wake. Huu ugonjwa hujui tu vizuri. Sasa mchungaji, ngoja nikuelezee ugonjwa jinsi nilivyopitia. What for? Tumeshaomba, tunazika ya kale, tunainua pia. Hizo stori zako kazizike chooni. Hazimsaidii mtu. Hazina maana yoyote. Imani ni uhakika wa mambo yanayo, sio ya nyuma. Unajua mimi nilipopita nilikuwa na mume wa kwanza akanifanya hivi. What for? Kama unahitaji mume, muombe Mungu akupe mume, lakini haya ya nyuma achana nayo. Hizo stori zimepita, hazimsaidii mtu. Mwambie Baba, kwa ajili ya hili naomba kitu fulani. Mwambie Mungu akupe kitu kwa ajili ya kitu, lakini haya ya nyuma achana nayo, hayakusaidii, hayakujengi, yanakubomoa. Kwamba ulizaliwa na mama yako akiwa guest house haimsaidii mtu yoyote. Leo wewe ni nani na una nia gani kwa Mungu katika maisha yako? Hakuna kingine zaidi ya hicho. Kuna nini ndani ya moyo wako kwa ajili ya maisha yako? Hakuna kingine zaidi ya hicho. Kwa ni lazima ujenge msingi wa imani kwa maneno unayosema. Nilikuwa naangalia kwenye maandiko. Mara nyingi wachungaji wakija hapa tunaombea watu wagonjwa, wanasema njoo wagonjwa, njooni hapa mbele wote. Kwa hiyo nawapanga hapa wagonjwa. Kwa maana napenda kusikiliza wachungaji au wazee wa kanisa wanapoomba, nakuja wa kwanza.
Baba, naomba umsaidie huyu mtu, umponye katika jina la Yesu. E Mungu mrehemu. Naenda wa pili, unanena kwa lugha E Mwenyezi Mungu, simama kwa imani yatakwenda. Na kuja watatu, katika jina la Yesu naamuru ugonjwa toka. Bwana Yesu asifiwe. Najiuliza, hivi yupi ameomba sahihi katika wote hao? Naenda kwenye maandiko, kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15 inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata. Hajasema mtaombea wagonjwa. Unapoenda kwenye ugonjwa, tunaukemea ugonjwa. Usimwangalie mtu anavolia, angalia ule ugonjwa ndio useme nao katika jina la Yesu. Uende kumwombea mtu kwa Baba. Mungu alishakupa mamlaka ya kuvunja magonjwa. Mungu alishakupa nafasi ya kutamka juu ya ugonjwa, kwa unautamkia ugonjwa. Ila ile iliyosema katika Yakobo 5:14 alisema mtu akiwa mgonjwa ni kwa ajili ya watu ambao wameokoka ndani ya kanisa, lakini kwa mtu ambaye ni mgonjwa amekuja, unachopambana nayo ni ugonjwa. Ndio unamsemea ugonjwa utoke na ushindwe katika jina la Yesu. Lakini hakuna kingine zaidi ya kupambana na ule ugonjwa unaomsumbua. Ndio maana wakati mwingine ni vizuri hata kumuuliza mtu unaumwa nini, ili upambane na kile kiugonjwa. Unaweza kwenda kwa jumla, lakini pia ni muhimu kama kujua, ili uweze kuuliza, kuongelesha ule ugonjwa. Ingawa anachokisema mara nyingi ni matokeo ya juu, lakini kuna kitu kiko ndani. Kwa unapomwombea mgonjwa, atuombei kwa ajili ya kumwombea kwa Baba. Baba alishakupa mamlaka, wewe una mamlaka. Wewe ugonjwa katika jina la Yesu out, na ugonjwa unatoka. Hauhitaji kuwa na maswali. Kuna mamlaka ambayo Mungu amekupa katika mdomo wako ambayo ukiyatamka yanatoa matokeo. Unaposema mbingu zina charge, unaposema ardhi ina charge, unaposema ulimwengu wa roho unabadilisha katika jina la Yesu. Haleluya. Kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 17 inasema inabidi kama Mkristo, wewe ni muumbaji mdogo, unatakiwa kuvisema vile ambavyo havijakuwepo vikaweza kuwa vimekuwepo, sio kingine zaidi ya hicho. Na usiwe na wasiwasi. Kuomba sio manake kelele wala vurugu. Kuomba ni matamko unayatoa kwa ajili ya ile jambo. Ni nini unachokisema kuhusu ahadi za Mungu ili Mungu aweze kufanya mambo tofauti. Ukisema mimi ni maskini, mpendwa katika Bwana, umaskini hata nikuombea hapa utaendelea kuwa maskini. Lakini ukisema mimi nimebarikiwa, mimi ni mbegu ambayo ikipandwa mahali popote itastawi, huo ndio tunataka makili kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaweza, Mungu atanisaidia sawa sawa neno lake. Mungu ni mwaminifu. Mpendwa katika Bwana, kitabu cha Mathayo 12:36, Bwana Yesu anatuonya kwamba neno lolote utakalolisema kwa makosa litahesabiwa siku moja. Jitahidi kwa sababu ya imani ambayo unaijenga leo, neno lolote utakalolisema likawe la utukufu kwa ajili ya Baba katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninafuta maneno yote ambayo nimeyasema kwa bahati mbaya au kwa kutokujua katika maisha yangu hata siku ya leo. Baba, kwa jina la Yesu, laana zozote ambazo nimejitamkia, nikajiita maskini, nikajiita waovyo, nikajiita mbaya, leo ninafuta laana, ninafuta matamko, ninafuta maneno katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, kama wazazi wangu ambao nilikuwa nao au walezi wangu walitamka maneno magumu juu yangu nikiwa najua au nikiwa sijui, leo kwa jina la Yesu ninafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba mdomo wangu uutakase kuanzia leo, nikaongee maneno ambayo ni ya utukufu, maneno ambayo ni ya kujenga. Yawezekana watoto wangu, familia yangu, nimeongea maneno mabaya, nimewatukana, nimewatemea mate, nimewasema vibaya. Leo ninatubu, ninaomba rehema Bwana, ninafuta maneno yote magumu ambayo nimetamka kwa watoto wangu, Katika jina la Yesu, kwa kizazi changu, katika jina la Yesu. Nisikize kwa makini. Biblia inasema uwezo wa kifo na mauti uko katika midomo. Mithali 18:21. Mdomo wako unaweza kuumba, mdomo wako unaweza kubomoa. Kwa jitahidi Mungu akupe neema ili unachokisema kikawe na uwezo wa kuumba badala ya kubomoa. Unaweza kukuta watu wamekaa 20 pamoja wanalalamika, wewe unajua ajira ni ngumu sasa hivi, ajira ni ngumu sana, hatuwezi kupata kazi. Usidhubutu kuwa sehemu ya malalamiko hayo. Jifunze kutabasamu na kukaa kimya. Wewe unajua hela siku hizi haina thamani, hela haina kitu. Mpendwa katika Bwana, maneno unayosema yatatolewa hesabu siku moja. Lazima uishi kwa namna ambayo sio ya dunia. Kuwa na neema ya kujiuliza ndani kabla ya kutamka jambo ili iwe na nguvu. Sijasema usishiriki na watu kuongea. Basi jitahidi, kwani kutabasamu nako si kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kwani lazima ucomment kila kitu unachokiona? Oh, kizazi cha siku hizi kimeharibika. Why you say so? Amua kujenga. Mungu angeangalia ile giza, angeona ile giza, angeona ile matatizo, asingeweza kusema chochote. Amua kuanzia leo nitaongea. Utakaposema neno lolote, liwe ni neno la kujenga, liwe ni neno la kuumba, liwe ni neno la kuweza kutengeneza jambo likaenda katika utukufu mwingine, lisiwe neno la kuharibiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Bwana, Bwana Yesu alikufa miaka 2000 iliyopita. Akasema imekwisha. Mtumishi wa Mungu Yohana akaiweka vizuri, Yohana 3:1-2. Mpendwa, kama mchungaji wako nimesimama hapa, Yohana 3:1-2. Napenda ufanikiwe katika biashara zako. Napenda ufanikiwe katika ndoa yako. Napenda ufanikiwe katika uchumi wako. Napenda ufanikiwe ulalapo na uamkapo, na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Jitahidi uwe na maisha ya kiroho yasiyokuwa na maswali. Jitahidi kumwishia Mungu kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Alafu mwache Mungu amalizie mambo mengine katika maisha yako. Lakini naomba nikwambie jambo la msingi, haiwezekani ukafanikiwa katika jambo lolote katika dunia hii bila kuchukua hatua ya imani. Ukiwa ni mgonjwa, umekuja tumekuombea, Baba, katika jina la Yesu, tumekuweka na mikono na wazee wamekuombea, unatakiwa uchukue hatua ya kufanya jambo ambalo haliwezekani. Usikae vile vile ulivyokaa. Kuna mtu anakuja, unamwambia tembea, hataki kutembea. Yesu alipoenda pale kwenye kisima cha Siloamu akasema inuka, nenda. Yule jamaa angeendelea kukaa pale, umesemaje? Mpendwa katika Bwana, neno la kinabii likitoka katika madhabahu.